Ndio unavyokwenda.
Vipi kijana?
Sawa.
Habari za siku? Naam shehe. Nikumbuka sijui kama nimeweza kukumbuka wewe basi wewe utaweza kuni.
Nakukumbuka kama jina langu shekhe, nakukumbuka.
Ndio. Vipi hali yako inaendaje hali yako kiujumla?
Mimi nipo salama hapa na mmoja hivi. Toka zetu masjidi tuko bulbul na shehe wangu.
Sioni athari yoyote maana ulinifanyia tukio ni kweli ndugu yangu. Lakini baada ya lile tukio nadhani kuna kitu kilikupata. Sioni athari yoyote hapa ndugu yangu. Ipo siri ya mafanikio.
Kwani tukio la nikuta mimi ulisababisha wewe?
Ndio kijana. Na hilo tatizo hilo nadhani nikwambie mpaka uje kwangu nikufanyie tiba ndugu yangu.
Ndio mimi nipo safi baba. Yaani ulinifanya nimeingia kwenye shirki mimi. Nimemshuku bwana shehe wangu kwa sababu naye pia nimewahi kumfanyia kitendo kama nilichokufanyia wewe. Umeona, nimemshuku lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilipofika kwake huyu bwana amenisomea na nimepona.
Kwa maana shehe ndio umekamilisha masuala ya huyu bwana ndugu yangu.
Hapana, si mimi alofanikisha jambo la huyu ndugu yangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mimi.
Hapana shehe, sio kwa maana mbaya, lakini sio kwa maana mbaya. Huyu kijana na anakiri mimi alinifanyia tukio na mimi nikajichukulia sheria kufanyia tukio, lakini Mwenyezi Mungu nadhani sijajua lilifika kwake au halijafika. Kama maelezo yake limefika sawa. Unaona? Lakini yeye alimtegemea Mwenyezi Mungu nikafanikisha. Lakini ninachopata yani kinachonichanganya mimi zaidi kijiji changu kutokana na tofauti ya adhabu ambayo ilipotokea mimi sifahamu. Mpaka sasa imenipelekea hata hizo kazi sina sasa hivi nilipo kufanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo shehe na mando aliendelesha vile visomo vyote.
Naam, mimi ndio niliyeshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha sisi sote hapa. Yaani mimi, wewe pamoja na Bwana Omar, lakini yeye anapenda kujiita Uchebe kwa majina vile.
Da, aisee. Da, basi sina mambo mengi ya kuongea. Kwa sababu mpaka sasa hivi shehe wangu kule nilikokuwepo nahisi nilikuwa napotea kishirki.
Naam.
Nimekutana na shehe kaniweka sawa kwa mambo kama hayo, nimemuelewa na nimepata moyo wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka naona leo niko katika hali kama hii. Nilichokuwa nahitaji zaidi kutoka kwenu, msamaha kutoka kwenu, kwa sababu nishamuomba Mwenyezi Mungu wangu msamaha, bali nategemea msamaha kutoka kwenu. Kweli mimi najua mmenikosea na mimi nimekosea vile vile kutoa lile busha ndugu yangu. Nikitegemea utakuja kwangu mimi ndio nitaweza kutoa, lakini kumbe nilisahau kwamba kuna Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kufanya hivyo. Naomba msamaha kwa shehe wangu. Kumradhi shehe wangu.
Yaani mimi ndio nitakiwa nikuombe msamaha wewe.
Samani. Kingine cha usilie
Basi.
basi. Utakiwa ujikaze ndio maisha ya dunia ndio.
Shehe.
Dunia ndio ilivyo shehe, usilie. Lakini kingine ni kushauri, kwa kuwa kosa kubwa haujatufanyia sisi.
Ndiyo.
Kosa kubwa ambalo upo nalo ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tutazungumzia msamaha, yeye ndo mwisho wa kusamehe. Jikaze, jikaze. Kwa umeshagundua kosa lako ni lipi? Mimi nadhani Sheikh Uchebe hapa, Sheikh Omar pamoja na mimi hatuna kinyongo na wewe kabisa.
Naam.
Kabisa.
Kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, vinyongo vyetu sisi vinaishia hapa. Hatuna kinyongo na wewe kabisa, ila usisahau kumuomba msamaha Mola wako kutokana na hali iliyokuwa.
Naam. Mwenyezi Mungu kila siku namlilia shehe wangu, nimegundua kwamba naweza nikafanya tiba hata za kisheria, sio mpaka nifanye tiba ambazo za kutumia uchawi, ushirikina. Basi mashehe wangu mimi nimeelewa, na ndugu yangu kama umerudi kwa Mwenyezi Mungu, basi naomba turudi moja kwa moja, tusiwe ingia toka ingia toka, inakuwa haipendezi hata Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Sio kuingia kutoka.
Mimi nadhani tuna muda wa kupoteza, tukipeana tu mawasiliano shehe wangu, kwa sababu sisi ni binadamu. Hii tuendelee na harakati zingine za kutafuta hapa, naingia hapo kutafuta mambo ya riziki.
Naam. Tumekutana nyumbani huku, wewe ni mtu unakaa mtaa gani hapa?
Mimi bana Sio mbali sana hapa.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam. Mimi sio mbali sana na hapa. Ni mwenyeji mtaa nyuma hapo hapa wapi anapokaa hapa. Wewe ni mwenyeji sana, unatembea tembea sana. Paita Bogota, Bogota.
Hapo Bogota.
Ah, Bogota.
Shehe ndo mawasiliano yake.
Naam.
Basi shehe, kwa tutawasiliana zaidi tukaende darasa vizuri na mimi nahitaji shehe. Nilikuwa naenda hivi.
Pate elimu. Ah, inshallah.
Hivi. Basi shehe yangu mimi nilikuwa naenda hivi ndugu zangu.
Haya. Sawa, asante.
Asanteni sana ndugu zangu.
Haya, jana. Kimwaga.
Kabla.
Wewe usikie humo ndani?
Vipi?
Safi, mimi napiga muda wote hodi usikie au?
Ah, kwa busy kidogo. Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu kidogo. Za huko ulipotoka.
Nimetoka huko salama.
Niambie.
Kwa hiyo Uchebe, wewe ndio kunifanyia kitu kama hiko.
Kitu gani tena?
Nakupigia simu zangu upokee. Na pale pamoja ulipokuwa unakaa haupo. Ulishindwa kunipata taarifa nijue wapi unakaa mpaka mimi naanza kuulizia huko kwa watu. Kweli?
Bwana, mimi nisiongee sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nimegundua kwamba kile tulichokuwa tunakifanya tulikuwa tunakosea. Na ndio maana nikaamua kumove on, wenyewe watoto mjini mnasema hivyo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakunywa pombe, tunazini, haifai kidini. Katika vitabu vya dini imeandikwa, mtu unapozini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, imani yako inakutoka mfano wa kanzu unavyoivua katika mwili wako. Kwa hiyo nimeona kwamba haifai, ndio maana mimi nikaamua kuhama.
Uchebe. Uchebe. Wewe ulikuwa hujui mwezi mtukufu?
Sawa, nilikuwa najua.
Ulikuwa hujui huu mwezi mtukufu?
Sawa, nilikuwa najua.
Ila
Ndio harakati za kidunia hizi zimetuadaa. Ndio maana nilikuwa nimejisahau mimi, ila nimekumbuka kwamba nilikuwa nakosea, ndio maana nimeamua kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kosa langu nini hapo?
Uchebe, ujue unanichefua. Hivi unajua unanichefua? Tena wewe upumbavu wako usiniambie mimi hapa. Sawa? Nimetoka huko kote, napigwa na jua, afu unakuja kuniletea mambo ya kipumbavu pumbavu. Wewe mwezi mtukufu unaniona mimi nafunga hapa. Tena Uchebe, aya, kitandani. Hujasikia au? Choma kitandani. Aya, nyanyuka. Unasimama usimame? Uchebe, nimekwambia nyanyuka.
Kitandani nikafanya nini mama, wakati kila kitu nishakuelekeza?
Kitandani kuja kufanyaga nini?
Nishakuelekeza kama tulichokuwa tunakifanya tunakosea. Na ukumbuke kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Usibu ujue unaniuzi.
Mama, nisikilize basi.
Hivi ushaoa wapi na hapa mbona uelewi? Nimekwambia pale kitandani.
Mama, nisikilize basi. Mimi sijakataa jambo lako, sawa? Kaa kwanza poa.
Usinishike.
Kaa basi mama. Unasikia? Kwenye vitabu vya dini vimeandikwa,
Mungu wangu.
mtu ambaye atachochea kufanyika jambo kama hilo, minajinati wanas, ni majini na watu. Sasa mama, mimi sijakataa jambo lako, lakini wewe sio halali yangu, na ukizingatia wewe ni mke wa mtu. Mimi ninachokushauri tu kwa sasa ni kheri ukaongeza mapenzi kwa mume wako.
Uchebe, hivyo vijola vyako ndio vinakuchanganya eh? Nitakubadilikia sasa hivi. Hivi unaelewa ninachokiongea? Unaelewa ninachokiongea? Au masikio yako yani sasa hivi umekuwepo zenze usikii chochote, si ndio? Wewe ushia wapi na wapi, lini na lini? Na kukuta umekaa, umeelewa, uelewi. Alafu unakuja kunihutubia mimi mambo yako ya kipadri hapa sijui ya kishehe. Mimi mwenyewe mwanga, alafu naletea habari za kishehe. Mimi wewe usinitibue. Umenisikia nilichokiongea. Naomba tu tufanye yaishe niondoke. La sivyo.
Da. Sijui hata nikueleweshe vipi mpaka unielewe. Okay, sawa. Sasa mimi nimekubaliana na jambo lako, ila sio kwa leo. Hapa kuna sehemu nimealikwa kidogo, kuna dua nikaifanya. Nikisharudi nitakupigia simu.
Kwa hiyo Uchebe, huo mwaliko wako ni muhimu kuliko mimi. Niliyetoka huko kote jua linaniwakia na kufuata huku na kuja kuongea ujinga hapa. Hebu acha basi.
Ndio maana nimekwambia sijakataa ombi lako, lakini kwa sasa niache niende. Nikirudi nitakupigia simu, tutayamaliza hayo mambo madogo. Wewe unaonaje? Kubali basi. Mimi nimekuelewa vizuri tu. Ndio nikakwambia baadaye. Mimi ndio pamoja na wewe. Sawa?
Uchebe.
Naam.
Na sawa, nimekuelewa.
Basi mimi ndo nilikuwa najiandaa kutoka. Kwa nikusindikize kabisa ili upate kuwahi.
Aya, sawa, lakini ukumbuke ulichoniahidi. Tutakuja tuzinguane. Si unanijua. Nengeneka nikuloge.
Usijali.
Na sawa.